Kwako Father Ngowi. Father Ngowi, natumaini utaweza kuchangia pia, najua una muda wako umefinya sana. Karibu sana.
Asante sana dada Maria, sijui kama mnanisikia.
Ndiyo, tunakupata vizuri, karibu.
Kwanza kabisa ni kupongeze kwa msimamo wako na consistency ya unayoyafanya.
Asante.
La pili, nimekuwa nafuatilia sana cha kwamba sijawa hapa kama mzungumzaji, lakini nafuatilia sana sana siasa za Tanzania, na kati ya tafiti zangu nazofanya sasa hivi zinalenga huko. Tulipofikia sasa tunatakiwa kufanya nini? That's a big question. Tulipofikia sasa tunatakiwa kufanya nini? Namba moja, mahali ambapo bunge limeparalyze, mahakama imeparalyze, kuna kitu kimoja tu kilichobaki: imani. Imani ya wale watu waliokuwa chini ya ukandamizaji wa vyombo hivyo, yaani bunge aliwasikii, judicial haliwasikii, yaani mahakama. Kilichobaki kwao ni imani, na imani hiyo waliokuwa nayo, wanawatazama viongozi wao wa imani, wanatazama viongozi wao wa imani. Na katika hili, kwa sababu kama bunge aliwasemei, mahakama haziwasemei, kunakuwa binadamu huyo anakuwa anazingwa na ombwe la hofu, hofu ya tunasema is unknown hofu, yani hofu isiyoelezeka, isiyotathmika. Na kwa nini hofu? Kwa sababu anaona kuna rafiki yake aliyekuwepo hayupo, amepotea mazingira ambayo hayana maelezo. Kwa hiyo katika mazingira haya binadamu huyu tegemeo lake lilobaki ni imani. Na hapa naongea mimi kama padre, lakini vile vile nataka niwaamshe na kuamsha wale ambao wako katika maamuzi, katika nafasi za maamuzi, wajue namna ya kufanya. Nina mifano miwili ya 1986 Philippines EDSA Revolution. Wakati ule Philippines miaka ya 1986 ilikuwa ni exactly kama ilivyo Tanzania leo, kwamba chaguzi hazikuaminika. There are a lot of forgeries. Walikuwa wanatumia analog election kama tunavyofanya leo. Philippines ina visiwa 722. Hebu angalia uchaguzi wa visiwa hivyo kama taifa, na wanafanya kama Tanzania hivi hivi, tume ya uhuru, tume ya uchaguzi, sijui na nini na nini, uende kwenye hivyo vituo, alafu chama tawala ndio hivyo. Kipindi hicho alikuwa ni Marcos, ndio alikuwa ndio top of the top, ndio chama kilikuwa tawala, kinaamua kinachojua kila kitu kinachofanya. Ikafika kipindi watu wakakosa imani kwenye bunge, wakakosa imani kwenye mahakama, wakabaki wanalia wenyewe. Adoption ilikuwa ni kubwa mno, judicial killings ilikuwa ni ya apex. Kwa hiyo watu walikosa matumaini kama ilivyokuwa Tanzania leo. Ilipofika 1886 EDSA Revolution, na hapa naongea katika ile sauti ya kinabii ya kanisa, the voice of the voiceless. Kanisa inabidi liongee kwa niaba ya wasiokuwa na sauti. Hapa Cardinal Sin of Manila aliwaambia watu wake, Tumepigwa vya kutosha, tunamlilia Mungu. Tuende katika Edisa kwenye groto ya Mama Bikira Maria, wote watoke walipokuwa, tuandamane pale na tusali, hatutaondoka mpaka mabadiliko. Hiki kilimtoa Marcos akakimbia nchi. Kwa nini nasema imani? Nasema imani kwa sababu kama kuna vitu ambavyo vinashika mtu, kwa mfano leo nikisema Watanzania wote ni wajinga, hakuna mtu atanisikiliza hata mmoja. Watajua huyo anaongea tu ya kishenzi tu. Lakini nikisema kwa mfano Wakatoliki ni wajinga, utaona. Au nikisema Waislamu ni wajinga, utaona reaction, kwa sababu unagusa the kernel of their life, unagusa kiini cha maisha yao. Sasa vyombo vinavyosimamia haki vinapo paralyze, binadamu huyu anabaki kwenye imani yake. Hapa viongozi wao wa imani wanatakiwa simame. Tanzania leo hatutatoka hapa tulipo kama viongozi wetu wa dini hawatasimama na sisi. Na alisisitiza hili, hapa tulipo sasa hivi hatutatoka hapa tulipo kama viongozi wetu wa dini hawatasimama katika hili, kwa sababu watu wameshajengewa hofu. Kwa sababu hofu gani? Bunge limewasaliti, mahakama imewasaliti watu wake. Kinachoongoza ni executive, utawala ambao ni dhalimu. Watu hawa kilio chao kinawaelekea Mungu, kinaelekea imani yao. Viongozi wa dini wasimame. Nikatoa mfano wa Philippines 1886 Edsa Revolution, na ndicho ilipokuwa people's power, nguvu ya umma ilitoka hapa Philippines, waliposimama na Cardinal Sin alipoambia hatuna cha kupoteza, tuende kwa groto la Mama Bikira Maria na hatutachomoka pale mpaka hapo tunapopata hatima yetu. Na alipoongea kiongozi wa dini, wote walimfuata, wote walimfuata. Mfano wa pili, Kongo DRC, ndugu zetu, mahakama ilipo paralyze, bunge ilipo paralyze, watu wanauawa wanakufa, imani ilibaki katika kanisa Katoliki. Askofu yule Mkapuchini Mutinga aliposimama akasema, sisi tutakuwa mbele, tutaandamana, kama kupigwa risasi tuwe sisi wa kwanza. Nyuma kulikuwa na mamilioni ya waumini, kwa sababu imani inavunja hata kuta zisizowezekana. Rai yangu ni hii, rai yangu ni hii, niwaombe viongozi wetu wa dini. Ninajua kanisa ninalolitumikia, kanisa Katoliki, wanalifahamu hili, na ndiyo maana tuna mafungo tarehe 23, lakini we have to stand with our nation. Ilipotokea wakati ule wa kuuzwa kwa bandari, mimi mwenyewe hapa niliandamana, mpaka kwenye Rizal Park na kanzu yangu. Tunataka sasa hivi aliye padre, aliye askofu, aliye mchungaji, aliye shehe, katika umoja wetu kama tunalipenda taifa, tusimame mbele, tuwaongoze waumini wetu katika kweli na haki. I tell you Maria, bila hili hatutachomoka hapa, kwa sababu watu wetu leo wanaingia hofu kwa sababu hawaoni chochote kwenye mahakama, hawaoni chochote katika bunge. Kilichobaki ni imani yao, na viongozi wa dini ndio wanatakiwa kusimama hapa. Na hiki ndicho tunachosema sisi katika kanisa Katoliki kwamba wakati huu ni wakati wa kuzungumza sauti ya kinabii, prophetic voice of the voiceless. Na hii viongozi wote wa dini au maskofu au Baba Mtakatifu, mapadi, tunajua the social teaching of the church is here, a prophetic voice. We have to stand of those of the voiceless. Na hapa tuko tayari kutoa maisha yetu. Kanisa hili Katoliki tunaloliona, foundation yake ni martyrdom. Martyrs walikufa dini, wafia dini kwa sababu ya kweli na haki. Haki. Kwa hiyo tulipo sasa hivi hapa, pamoja na kwamba wameshupalia shingo ngumu, lakini hiyo shingo ni laini sana. I tell you for sure, all the churches, mosques, bishops, priests, pastors, shehes and so on, tunaposimama katika kweli hii, CCM haiwezi kapumua. I tell you, it's a matter of a week, matter of a week itaisha hiyo. Hawa watu ni wachache sana, hawa ni wahuni wachache, wahuni wachache kabisa katika ile taifa hili. Nation as the part of their what they can do, lakini tunachosema ni kwamba ni wachache mno, ni wachache mno, na ultimatum ya taifa hili kesho, kesho yetu nzuri ni imani simame, kanisa liseme, maaskofu wasimame front page, kama ilivyokuwa Edison Revolution 1886 and Congo Church. Maaskofu waliposema sisi tutakuwa wa kwanza mbele, watuue sisi, waue waumini wetu, waue waumini wetu. Na nyuma yao walikuwa na watu wengi. Leo tunaposema kwamba tufanye maandamano, mimi naafiki kabisa maandamano. Cha kwanza, maandamano haya tunayoyafanya, cha kwanza, they should never be arranged publicly. Tujifunze yale maandamano ya Wamasai kule Ngorongoro. Hawakusema, walitoka tu, waliorganize wenyewe, wakatokezea, wakawafanyia surprise. Na maandamano ambayo yataleta tija katika taifa hili, they have to be a surprise protections, surprise maandamano hayo ndio yataleta tija. Lakini more to that, I stick on the faith. Mkwamo tuliokuwa nao sasa hivi kama taifa, mwafaka wake uko chini ya taasisi za kidini. Na kwa upande wetu wa Kristo, taasisi ya kidini, Catholics, Lutherans, Anglicans and the rest, hawa ndio determinant figures. Waislamu pia katika umoja wao, msimamo wao, ndipo tunapoweza kulitoa ile taifa hapa tulipo. And I tell you, hili likifanyika, mimi mwenyewe nitakuwa front page mwanangu, na kanzu yangu ya Kiagustino. I'm ready because mimi nishasema sina chochote cha kupoteza. Kama nikufa, nishakufa tayari, nishakufa siku nyingi, wakati nafanya nadhiri zangu za daima. Sisi kama watawa ushakufa tayari, yani atakayeniua sasa hivi manake amechelewa, amechelewa. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ni hivi, Kutoka katika mkwamo huu na kuwatoa watu hofu ni sisi viongozi wa dini tutoke katika maandaki yetu, maficho yetu, tuwasemee watu. Prophetic voice of the voiceless. Asante.
Asante sana Father, nashukuru pia kwa mchango wako mzuri, lakini nimefurahia sana mfano uliotoa hiyo Filipino. Watu wengi huwa hawafuatilii na najua kwamba watu wengi wameisikia labda kwa mara ya kwanza na si jambo dogo kama ulivyosema huwa mara nyingi kukiwa na mshikamano wa kiimani basi mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa. Lakini pia nitaendelea kuweka majumuisho, ila hii ambayo ulisema ya kuto kutangaza na kufanya kazi in silence ni jambo muhimu, na huwa tunatishiwa sana, lakini kama mtakumbuka Wamasai baada ya kufanya lile tukio na watu 40,000 kukusanyika, ukamataji wote ulikoma. Na ingawa kuna mipango baada ya uchaguzi kuanza kwa vuruga tena, lakini sio kama ilivyokuwa awali, na pia mipango ovu yote ilisitishwa hapo hapo siku hiyo.